Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari.
Mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela leo ameendeleza juhudi zake za kusaidia jamii katika mkoa wa Mbeya. Awali mdau huyu alitoa mablanketi, mashuka, baiskeli mbili za walemavu kwa UWT mkoa wa Mbeya na baadaye kuchukua wanafunzi na kuwasomesha watoto kutoka mkoa wa Mbeya kwenda katika shule yake ya Patrick Mission High School iliyopo jijini Dar es Salaam. Na leo pia amewalipia watoto wanne kwenda kusoma shule za serikali pamoja na kuwalipia bima ya afya watoto hao. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Watoto wanne hawa, waandishi wa habari, tunawalipia ada na kuwakatia bima. Hilo sikutaka kuwaambia moja kwa moja, lakini leo nimeleta mpaka hela ya bima. Kwa watoto tutawalipia ada, lakini tutawakatia na bima. Kila mwaka nitakuwa nawakatia bima mpaka wamalize kidato cha sita. Kwa hiyo ni kama nilivyoahidi, na mimi naendelea kusisitiza kwa wanambeya, Mwaselela hana fedha. Mwaselela anachofanya ni ibada takatifu. Ibada takatifu inataka ujinyime wewe, uwape wale watu wengine. Kwa hiyo hii ninachofanya mimi, natoa kwenye mshahara wangu wa kawaida, ninajiwekeza kidogo, naweza nikajiwekeza labda kwa miezi mitatu, minne, mitano, basi naamua leo jukumu gani nilifanye nilipeleke kwenye jamii. Mimi sina cheo. Sina cheo. Mimi natafuta fedha kama machinga. Kwa ninachofanya sasa, ninachokipata kama machinga ninakirudisha kwenye jamii.
Ni wengi tuko nao, lakini wewe Mungu akubariki. Hatuna lugha ya kusema kwa sababu asante inabaki ni asante. Tungekuwa tuna kipimo tungesema asante ijae mara dufu, lakini sentensi ya asante ina herufi chache, lakini ina maana. Tunasema Mungu akubariki sana, abariki familia ya kwako, abariki vyanzo vyako vya mapato, na pia tunamkemea yule alaye, ili siku nyingine ukaweze kutoa. Na pia umetutoa kimasomaso UWT kwa hiki ambacho umetutendea kama UWT mkoa wa Mbeya, kama mama ambao nawaongoza, mwenyekiti wa UWT katika mkoa wangu wa Mbeya, nasema asante. Na hii asante inatoka kwa niaba ya wanawake wote katika mkoa wa Mbeya. Mungu akubariki sana. Na sitakuwa mnyimi wa fadhila kwa ajili ya kina mama ambao wako hapa. Ninaamini kwamba mmoja atatoa shukrani ili tuonekane kwamba tulikuwa pamoja na nyinyi katika hili. Sisi tumepokea mzigo, ni walezi kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitahusiana na ada au kwa ajili ya bima, naamini kwamba walezi au wasaidizi ambao mnawaangalia watoto, tumepatikana walezi wengine kutoka kwa wale watoto. Kama wewe ni bibi, basi na mimi nimejitokeza, nipo katikati ya hapa, na mimi nimebeba mzigo wa ulezi kama UWT mkoa wa Mbeya.
Mwenyekiti wa UWT Taifa Gaudensia Kabaka amekabidhi baiskeli mbili za walemavu zilizotolewa na mdau wa elimu Ndele Mwaselela alizokuwa ameahidi, pamoja na mablanketi 20 na mashuka 20 kwa ajili ya watoto njiti yaliyokabidhiwa katika hospitali wazazi Meta. Mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela amekabidhiwa watoto na Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Mbeya kama alivyokuwa ameahidi kuwasomesha kidato cha 5 na 6 katika shule yake ya St. Patrick Mission ambayo yeye ndo mmiliki. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa UWT mkoa wa Mbeya amesema amemshukuru mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela kwa kuwakatia tiketi watoto wao na kuwasafirisha pamoja na kuwasomesha kwa kipindi cha miaka miwili. Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wanawake Oliver Kibona amemwagia sifa mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika Daktari Tulia Ackson pamoja na wadau wengine kwa jitihada za kuwezesha watoto wao kusomeshwa na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela. Naye mwakilishi wa Ndele Mwaselela Epi Makombe amewataka watoto wao kusoma kwa bidii na kueleza kuwa Ndele Mwaselela ataendelea kuwa bega kwa bega na Watanzania wote.
Happiness Makombe ni msaidizi au mwakilishi wa Ndele Mwaselela ambaye ni mdau wa maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Lengo na madhumuni la kuwepo hapa ni kuwapokea watoto 11 ambao wamepatikana kutokana na mchakato wa UWT Mbeya kuwapata kutokana na vigezo ambavyo viliainishwa. Kwanza napenda niwashukuru sana viongozi wa UWT mkoa wa Mbeya, mwenyekiti, katibu na uongozi wote kwa jumla kufanikisha mchakato huu. Lakini namwakilisha Ndele Mwaselela ambaye hayupo kwa sasa, yupo katika kazi nyingine za ujenzi wa taifa. Watoto nawaambia tunawapenda sana. Mmefika katika mikono iliyo salama.
Cha msingi ni jitihada zenu mkasome. Sawa. Ndiyo, Ndele Mwaselela anapenda sana kuona kijana anafanikiwa na yuko bega kwa bega kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli katika jitihada zake za kuinua uchumi.
Msaidizi wa mdau wetu kaka Mwaselela, leo tunakukabidhi watoto. Lengo ilikuwa kusomesha watoto 30 wakiwemo wa art 20 na science 10. Lakini mpaka leo tunakabidhi watoto hawa kwako, tayari tuna watoto wa science 6, tuna watoto wa art 13. Lakini pia tunaendelea kuwatafuta wengine na lengo mpaka lifikie kusomesha watoto 30 kama tulivyojiwekea malengo yetu katika mkoa wetu wa Mbeya. Sina zaidi ya kuongea. Mwenyezi Mungu amesimama katika hili na akatenda miujiza. Tunamshukuru sana mdau wetu. Mwenyezi Mungu amjalie. Na Umoja wa Wanawake mkoa wa Mbeya tunatembea kifua mbele. Tunatembea kifua mbele kwa maana ya kwamba kila tunachokipanga huwa kinatekelezeka. Leo watoto wamepatikana na wanakabidhiwa tiketi, kesho wataondoka kwenda Dar es Salaam kwenye ile shule ambayo watasoma kwa muda wa miaka 2. Mdau wetu ametusaidia kuwasomesha hao watoto miaka yote miwili, kidato cha 5 na kidato cha 6. Mwenyezi Mungu akasimame kati yenu, mkatende mema ili muweze kufaulu, pia mguse chuo kikuu. CCM oye! Umoja wa Wanawake oye! Mbeya oye!
Kwa jina naitwa Oliver Kibona, mwenyekiti wa UWT katika mkoa wetu wa Mbeya. Huu ni mwendelezo wa mipango ambayo tulifanya tarehe 5 mwezi wa 3. Tulikuwa na matembezi ya hisani, ambayo matembezi hayo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Spika, dada yetu mpenzi Tulia Ackson Mwansasu, ndiye aliyeweza kuwa mgeni rasmi, akatusaidia kumwalika mdau wetu wa elimu kaka yetu Ndele Mwaselela, ambapo imezaa matunda haya ambayo leo tunawakabidhi watoto kwenye shule yake ambayo inaitwa St. Patrick High School ambayo iko Dar es Salaam, mbele ya dada yetu Happy ambaye ndiye msaidizi wake katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaomba tufikishe salamu sana na asante nyingi kwa hao wenzetu ambao walitusaidia. Pia na wabunge wa mkoa wetu wa Mbeya waliweza kutuunga mkono, walitusaidia tukainuka kidedea. Ni kwa sababu wako tayari kutuunga mkono wanawake wa mkoa wa Mbeya. Mungu awabariki sana, na wadau wengine ambao walishiriki kama vile Kapunga na wadau wengine ambao tulikuwa nao siku ile. Tuliona ukuu wa Mungu, na sasa watoto mnaenda kusoma. Ninaomba Mungu akawasaidie. Msije mkajiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Bahati hairudii mara mbili. Bahati haiwezi kujirudia mara mbili. Bahati ni mara moja. Ninaomba mkamshike sana elimu, maana ndiyo msaada wenu. Elimu ni kila kitu. Ukiwa unakaa na kutii yale walioweka, najua kwamba itakuwa ni mazingira magumu, lakini ukaangalie kilichokupeleka shuleni na pia ukaangalie ulikotoka. Ninawatakia safari njema na pia nawatakia masomo mema, na pia mdau amesema ukifaulu vizuri form 6 yuko tayari kutusaidia mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo naomba msije mkatuangusha mama zenu wa mkoa wa Mbeya, mkawe taa, mkawe nuru, na pia mkatangaze bendera ya mkoa wetu wa Mbeya. Mungu akawatangulie na Mungu akawalinde.
Nafasi hii mliotupa kutusomesha watoto ambao hatuna uwezo, tunashukuru sana kwa mchango wenu kutuwezesha sisi, tunashukuru sana.
Naitwa Rehema Andimile Mwankenja, nimetoka katika wilaya ya Rungwe. Ninaushukuru Umoja wa Wanawake Mkoa pamoja na mfadhili wetu ambaye ametuona sisi maskini ambao hatuna uwezo kutukumbuka, kutusomeshea watoto wetu hawa. Ninashukuru sana sana sana. Pia ninamshukuru rais wetu ambaye ametutafutia wafadhili wengi kupitia chama chetu kwa njia ya kina mama. Ninashukuru sana sana sana.
Kwa jina naitwa Anastasia Sebastian Nyonyi, nimetoka shule ya sekondari Ilima.
iliyopo wilaya ya Rungwe. Nimefurahi sana kupata huu msaada. Mungu naomba nisaidie nifanikiwe.
Mimi naitwa Elina S. Sanga, mzazi wa Bariki Strawberry Kyando. Ninashukuru kwa ajili ya msaada wenu ambao mmenipa mimi, ambaye ni mzazi wa Bariki, ambaye sina uwezo wa kumsomesha mwanangu. Ninashukuru kwa ajili ya ofisi nzima hii ya chama pamoja na mdau wetu Mwandele. Ninasema asante Baba, Mungu awabariki kwa ajili ya msaada wenu. Nimejifunza kitu kutoka kwenu. Hivi sasa hata hapa nitaenda kuwafundisha watoto wangu wote pamoja na huyo Bariki kwamba mwanangu, umepewa msaada, ukumbuke na wewe kutoa kwa wenzio ambao watakuwa hawana uwezo. Mwanangu, ninakuomba ukumbuke fadhila ambazo wamefanya wadau na huyu kaka yako Sandele. Hii ni ibada nzima ambayo inakufundisha ubadilike katika maisha yako, hata ndugu zako pia ambao wako pembeni uweze kuwasaidia. Ninasema asante ofisi kwa kunikumbuka mimi kama mzazi wa Bariki, ambao sikutegemea katika maisha yangu kwamba naweza nikasimama hata katika ofisi hii kama nani mimi, lakini namshangaa Mungu. Nasema asante, Mungu awabariki.
Tanzania Yetu Entertainment kutoka Patrick Mission tunaungana.
Tulianza safari kwa pamoja, oh, tulipita vingi vioja na tulishinda. Umoja wetu tuishi sote, umoja wetu tuishi sote, na kila jambo tulimtanguliza Mungu kwa pamoja, serikali, wizarani, rais wetu, kimbilio letu Magufuli.
Umaskini bai, uzembe ofisini, rushwa nchini, mimba shuleni, wapiga madili, wezi wa madini, madawa ya kulevya, wafanyakazi hewa na vyeti feki.
Moyo na nyuma nikikumbuka ya nyuma, rushwa inachoma, Magufuli kapambana sana na viwanda vinafufuka Tanzania tantalala kwa pamoja, serikali, wizarani, rais wetu, kimbilio letu Magufuli. Nyerere yupo nasi ila kiroho pamoja, Magufuli kazi tu jeshini kama soja, twajipatia elimu pia uzalendo. Oh, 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 oh.
Nyerere umetutoa mbali mpaka sasa Dokta Magufuli, hakika tumepitia mengi mpaka tumejipatia uhuru. So mimba za toto, so vyeti fake, madawa ya kulevya wala utapeli, vyote Nyerere ulikamilisha, na sasa twashukuru kwa Magufuli. So mimba za toto, so vyeti fake, madawa ya kulevya wala utapeli, vyote Nyerere ulikamilisha, na sasa twashukuru kwa Magufuli.